Kuanzia waandishi wa habari wao, wale wenye haiba pamoja na wananchi wa kawaida, wasema ile nchi ni iko kivyake.
Naam.
Unaamka naibu rais, unalala raia. Unaingia hospitali ukiwa naibu rais, unatoka hospitali ukiwa raia.
Katiba inafanya kazi ya Kenya na nimeipata hiyo kauli makusudi, manake wao wametuchamba sana punde baada ya kufuzu AFCON.
Naam.
Nilikuwa naangalia mataifa sana sana, angalia Sudan, ni karibu mwaka na nusu pana vita vinaendelea nchini mwao, na hata mechi za kufuzu AFCON hawajacheza nyumbani, lakini wamefuzu.
Bwana. But they are inside. Lakini wapo ndani.
Mbona sisi tunatafuta vijisababu? Zimbabwe hawakucheza nyumbani, wamefuzu. Tanzania mechi walihitaji kushinda kama tulivyohitaji ushindi dhidi ya Zimbabwe, ndio mechi ya Namibia iwe na umuhimu, wamempiga Guinea.
Walikuwa na nani kwenye kundi?
Nani?
Tanzania.
Kongo walikuwa, Guinea walikuwa na Ethiopia.
Ehe.
DR Congo ikaongoza kundi wakawa wa pili, na uliona Guinea kila mmoja alifikiri kwamba imetolewa na ilihitajia sare kule Dar es Salaam.
Guinea imetolewa. Hey!
Hiyo mechi nilikuwa naifuatilia kwenye Azam, ilikuwa mechi ya uwanja ulifurika mjomba, hakuna nafasi ya kumeza kutema mate.
Rais aliwalipia wananchi waende.
Na wakati ameifanya kampeni kubwa, alikuwa nje ya nchi.
Naam, naam.
Nilikuwa nafuatilia uchanganuzi baada ya mechi kwenye Clouds, wanasema kwamba zaidi ya milioni 37 na zikawekwa kwenye akaunti ile ya Wizara ya Michezo.
Zilitumika.
Vijana nendeni mpige shangwe na kocha wao mzawa anaitwa Morocco Sulemani ndiye ameiongoza tangu Adela ametimuliwa, unakumbuka?
Waende hawa. That's beautiful bro. Naam. Naam. Timu yake.
Ndiye ameiongoza timu mpaka inakwenda wapi? AFCON. Mzaliwa wa Zanzibar, nakumbuka.